Wahamiaji wanne wamekufa huku wengine 29 wakiwa hawajulikani walipo baada ya mashua yao kuzama katika bahari ya Atlantiki karibu na visiwa vya Canary nchini Uhispania. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 27 ndiye aliyeokolewa hadi sasa. Mabaharia wa meli ya Miguel de Cervantes wamefanikiwa kuipata miili ya watu wanne takriban maili 150 kusini magharibi mwa Gran Canaria na kuileta nchini Uhispania. Kulingana na takwimu za serikali ya Uhispania, kuanzia Januari mosi hadi Julai 15 mwaka huu, angalau watu 9308 walifanikiwa kuwasili katika visiwa vya Canary kutoka Afrika Magharibi, ikiwa ni ongezeko la asilimia 27.5 ikilinganishwa na wakati kama huo kwa mwaka 2021. Licha ya hali ngumu, wahamiaji wengi hujaribu kuingia barani Ulaya kupitia visiwa vya Canary vya Uhispania huku wakitumia mashua zisizo salama. Tangu mwanzoni mwa mwaka, takriban watu 800 wamepoteza maisha katika jaribio kama hilo.